Mikoa ya Mara na Shinyanga inayopatikana kanda ya Ziwa imeendelea kuwa kinara wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ikiongoza kwa asilimia 78. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la kupambana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia la Kivulini la jijini Mwanza wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyofanyika kimkoa katika viwanja vya shule ya sekondari Koromije iliyopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza.
Kwa miaka mitatu kupitia elimu ya ukatili tumejenga uwezo wa wanaharakati wa kujitolea 800 na wanapatikana kwenye kata za kwetu 20 kila kata. Watu hao wanafanya kazi ngumu sana ya kujitolea kutoa elimu ya ukatili na msaada wa kisheria bure, wakishirikiana na serikali za mitaa, mabaraza ya usuluhishi, madawati na nini. Na Misungwi mnaweza kuwa na shuhuda wa hiyo. Tumejenga uwezo wa wasaidizi wa kisheria na kuwapa ruzuku, ambapo tunatoa milioni 8 kila mwaka kwa kila halmashauri za mkoa wa Mwanza waweze kutoa msaada wa kisheria, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kufika. Kwa halmashauri zote tunatoa milioni 8 kwenye ofisi za wasaidizi wa kisheria ambazo madiwani, wabunge na nani watendaji muhakikishe zinafanya kazi, kwa sababu lengo zifikie watu. Tuwaombe mwape msaada na muwasimamie. Ilemela mnayo, Nyamagana mnayo, Misungwi, kila mahala Kwimba wanayo.
Akizungumzia mimba na ndoa za utotoni, Ali amesema mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa asilimia 59.
Shinyanga inaongoza kwa kiwango kikubwa cha mimba ambapo ni asilimia 59, inafuatiwa na Tabora ina asilimia 58, Mara 55. Kwa kiwango inaongoza kile cha ukatili dhidi ya wanawake, lakini kwa mimba za utotoni naona shida. Dodoma 51 na Mwanza yetu ni asilimia 37. Kwa ni kiwango kikubwa. Ukichukua kwa takwimu hizo, watoto 66,000 wa shule za sekondari na msingi walikatisha masomo kwa sababu ya mimba.
Ili kupambana na vitendo hivyo, shirika la Kivulini limewajengea uwezo na harakati wa kujitolea wapatao 800 katika kata zote za mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara na Geita.
Tabora asilimia 71, Kagera asilimia 67, Geita 63 na Mwanza asilimia 60. Ukiwa na kati ya kaya 10, 6 zina ukatili. Kwa tunapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kaya hizo hazina maelewano, zina ugomvi na haziwezi kuwa na maendeleo.
Naye mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda amewakumbusha wanawake umuhimu wao katika nyanja za maendeleo kwa kutumia wingi wao na uwezo wao wa uzalishaji mali kufanikisha lengo la serikali la kuwa na uchumi wa kati, ambapo wilaya hiyo imetoa shilingi milioni 75 kuwezesha vikundi vya maendeleo vya kina mama.
Kwa sababu ninyi ndio muhimili mkubwa katika maendeleo. Jeshi la wanawake likizubaa, maendeleo yanazubaa. Lakini wakati mwingine hao wanawake wanaweza hata kuhamasisha, hata kama baba ni mzembe, wanamhamasisha baba, nenda kafanye kazi. Wanamwambia nenda kazini, usikae ndani. Alishawahi kushuhudia ugomvi sehemu moja, baba amekaa ndani hafanyi kazi, anamtegemea mama. Yule mama akamwambia, sikiliza mume wangu, wakati wako wa kazi bado, lakini kuna wakati wa kazi za nje unatakiwa ukafanye. Akamfukuza ndani kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hawa, ukimwona baba amezubaa, jua na mama amezubaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi jinsia kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Constantia Gabusa, amewaasa wanawake kutumia siku yao kutafakari na kuweka mikakati mipya ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wanawake.
Katika kusanyiko hili kimkoa, tukiadhimisha siku hii sio kwa burudani tu, bali pia kwa kupima mafanikio yaliyopatikana kimkoa katika kuwezesha wanawake katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Pia kutafakari na kuweka mikakati mipya ya kushughulikia changamoto zinazojitokeza katika kukwamisha maendeleo ya wanawake. Ndugu wananchi, madhumuni ya siku ya wanawake duniani ni kuwezesha serikali, wadau na jamii kupima utekelezaji wa matamko, maazimio, Mikataba na makubaliano mbalimbali ya kimataifa, kikanda na kitaifa kuhusu usawa wa jinsia na maendeleo ya wanawake.